That's why I praise him. Why are you praising him?
Because it's
He is so, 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 so good. Faithful. He is so, so faithful. Hallelujah. Be seated down. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi husikia furaha ya Mungu maana hiyo wimbo mwenye aliimba, he was in the spirit. I don't know whether he is she or he. But that person was in spirit.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Because God is so, so faithful in our lives. Ndio sababu kila kuchao ni mwaminifu. Wale walioomba jana, wasioomba wameneemishwa na leo. Haleluya.
Amen.
Wale walishukuru na hawakushukuru wameneemishwa na leo.
Yes.
He is so, so faithful.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa neema hii pia ili nipate kusimama mbele zenu. Najua ukarimu mkono wa Mungu ndiposa nafasi kama hizi zipatikane, si kwa sababu ya ufasaha au ya uelewevu ambaye tuko nao, lakini ni neema na huruma za Mungu tu ndiposa tupate nafasi kama hizi. Kwa hivyo nashukuru Bwana. Najua wakati uliopita tulikuwa tunajifunza kuhusu fivefold ministries. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tukaangalia sehemu mbili. Kuna sehemu mbili tuliangalia tulipokuwa tukiendelea, na nashukuru Mungu maana ni mwaminifu, ametusaidia kufika hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua ya kwamba ni vizuri tunapohubiri Injili, licha ya Injili kuwa moto, ni vizuri pia kujua vigezo na mwelekeo, ili ya kwamba tusije tukatumika blindly bila kuelewa ya kwamba ni nini kinachotendeka katika mwili wa Kristo ambalo ni kanisa la Bwana. Haleluya. Na ndio sababu nilipoona neno hili, Roho wa Mungu akiweka katika moyo wangu, nilisema sitajizuia, nitashiriki na kanisa, maana najua ya kwamba tunaendelea kuequip kanisa, na pia mtu anapofahamu position ambaye Mungu ama Roho wa Mungu amemweka ya kwamba asimamie, basi atafanya hiyo kazi kwa uaminifu, akijua ya kwamba si kazi ambayo amejiassign, lakini ameassigniwa ile kazi kwa ajili ya kufanya.
Amen.
So in summary, tunajua ya kwamba tulizungumzia tukasema ya kwamba huduma tano ama offices tano za ambazo hufanya kazi katika kwa ajili ya tulisema ya kwamba hazifanyi kazi katika kanisa, lakini ndizo zinazowezesha kanisa ili ufanyike mwili. Maana bila hizi viungo mwili haupatikani. So hizi viungo ndio zinatengeneza mwili. Alafu after mwili kutengenezwa, kumbuka ya kwamba inawekwa viungo vyote. Then after viungo kuwekwa, sasa viungo inaanza kufunction. Lakini tusema ya kwamba functioning of parts tutaiangalia either kuanzia week, I think week 3 na week 4 pale. Maana ningependa uelewe haya mambo, usio mtu wa kukanganyikiwa unapozungumzia huduma tano ama offices tano, unakanganya na gift zote pamoja, so hauelewi gift ni gani na hauelewi huduma ni gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana unajua watu umechukua Bible na uone mwinjilisti mahali na uone mwinjilisti hapa, utafikiri yote ni sawa.
Yes.
Na Mungu pia ni Mungu anataka tuhubiri katika uelewevu, tusiruke na maandiko bila kuelewa ya kwamba wale tunaoelewesha, je, ni watu ambao wanaweza kuwa imara ili wasaidie na watu wengine. Haleluya.
Amen.
Maana the main point ya kupreach si ya kupiga kelele. Main point ya kupreach ni kwamba watu watengenezwe.
Yes.
Watu wakishatengenezwa, those people who are able, wakishatengenezwa nao pia watengeneze wengine. Ndio sababu injili imefikia leo. Maana wakati Kristo alipochukua wale 12 akawatengeneza, hawa ndio waliofanyika mwili wakati ule na wakasimama katika yale waliokuwa wamefundishwa. So wanapofanyika na mtu mwaminifu wanaweka ndani, wanapopatana na mtu mwaminifu wanaweka ndani, anapopewa naye anapeleka kwa kizazi kingine. Haleluya.
Amen.
Hii ni kama, yani, kazi ya injili ni kama relay, ni ya kupokezana vijiti. Hii kizazi inapatia hii, hii kizazi inapatia hii, hii kizazi inapatia mpaka wakati Kristo atarudi.
Meters. 100 meters ni sekundi kadhaa umemaliza na story imeisha. Lakini hii ni long range na ni relay. Ya mtu mmoja hawezi maliza. Kwa sababu Yesu akishakuja, akishaweka mwelekeo, akaweka msingi. Maana tulipata ya kwamba apostles, tulipata ya kwamba ni foundation layers. Tukapata ya kwamba apostles ndio spiritual pioneers. Hallelujah.
Amen.
Ni kwa mkazo tu, maana najua na set pace. Sasa utakaposimamishwa kuhubiri, kufundisha, au utakuwa ukipita 45 minutes. Ndio sababu ufuate mahubiri yangu yenye nitahubiri wakati huu. Kwa sababu sijui nimeanza na dakika ngapi. Naona ni saa 5 na dakika 8. Inawezekana exactly 45 we are over. Hallelujah.
Amen.
So tukapata ya kwamba apostles are foundation layers, are pioneers, and builders, and also establishers.
Yes.
Bwana apewe sifa. Maana wanakuja na kuanza kuleta njia mpya kabisa, mahali ambapo kuwa na njia na nuru, wanaleta mwangaza wa kufunua Yesu Kristo, watu wakajua ya kwamba kunaye Mwokozi. Haleluya.
Amen.
Narudia tu, sitaki kusahau, ndio sababu naona sitaki kwenda kwa walimu ya kwanza. Tulijifunza nini last time? Mara nataka this time round ni behave na hata wewe behave. Haleluya. Kwa sababu sianzii kule, tulianzia mikono juu. Hatuweki mkono juu, tunaendelea. Then tukapata ya kwamba second group was prophets.
Yes.
Tukapata ya kwamba wakati tulipoangalia prophet, tukapata ya kwamba they are directors, wanatuelekeza, wanatudirect kuelekea na kutualign kwa Mungu, wanatuelekeza na kutualign kwa Mungu. Hivyo wakifanya nini? Tukapata ya kwamba they are wanatuelekeza katika spiritual discernment. Haleluya.
Amen.
Yaani tusienende tu. Maana unajua watu wanaweza fika kanisani mwa Mungu na wakae careless. So najua nikishafundisha tutakuwa tumetambua ya kwamba ni wakina prophet ya hapa na akina nani, na wajue kazi yao. Not wasichukue title na wakose kufanya kazi. Lakini wakati tunapofundisha inatakana uone ya kwamba are you a prophet? Hallelujah.
Amen.
Are you evangelist? Are you a teacher? Unapoona hiyo ndio unaelewa. So tukapata ya kwamba hiyo ndio kazi ya mitume, manabii. So tunaingia katika huu evangelist. Leo tunaendelea na evangelist. Maana ni furaha yangu ya kwamba tukamilishe hizi huduma ama ofisi tano ili next week tuendelee mbele tunapoenda katika mwili na tunapoenda katika functions za mwili. Haleluya.
Amen.
Na usipokuwa kini, unajua tunakupatia vitu vya gharama hujalipia. So kuna uwezekano unaweza chukua ama uone, hizi jokes of the day, but it is not a joke of the day. Hii inafundishwaga na neema. Si kila mahali na neema. Tunaingia kwa evangelist. Evangelist tunapata ya kwamba ni wale ambaye huleta wenye dhambi kwa Kristo. Evangelists are those who bring sinners to Christ, are who are seeking for the lost. Hallelujah. Wakati tunapozungumzia the lost, wamepotea njia ya Mungu, maana hawako kwa njia ya Mungu, wametoka katika njia ya Mungu wakaenda kando. So wanahitaji ya kwamba warejeshwe katika njia ya Mungu. So evangelist ni wale watu wako na passion ya kurudisha watu kwa Mungu. Wana passion nini? Hey, wako na passion. Yaani hawezi lala bila kuhubiria mtu. Mpaka ahubirie mtu. Especially the sinners. Wale watu ambaye wacha nisitumie sinner, hiyo ni kubwa. The lost. Wale ambaye wametoka katika njia. So kazi ya evangelist ni kurejesha hao watu, ni kuambia Vile Mungu anavyowapenda, wakaribie Mungu na wasikie nywani mwa Mungu ya kwamba pana usalama na Yesu anawapenda, ndio sababu alienda Kalvari. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukumbuke kitabu chenye tunazungumzia ni Ephesians chapter 4 verse 11. Hapo ndio tungali hapo mpaka sasa hivi. Ephesians chapter 4 verse 11. Hatujapita hapo, hatujaongeza mstari mwingine zaidi ya hapo, isipokuwa ni Ephesians ndio tunajenga hapo.
Yes.
So tutapata kwamba evangelist ni watu wa kuleta watu kwa Kristo. So ofisi ya evangelism ni ya kuleta watu kwa Kristo. Yohana 1:45 inasemaje? Yohana Mtakatifu 1:45.
Yohana
1:45.
inasema 45 inasema Filipo akamwona Andrea na Petro. Sorry. Filipo akamwona Nathaniel akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Amen.
Yes.
Huyo ni evangelist. Anakutana na Nathaniel, anaambia Nathaniel, Nathaniel, njoo uone. Nimekutana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ujumbe kubwa sana. Nimekutana na ule mtu aliyezungumziwa na manabii wakina Musa. Unajua kwa Israeli unapotaja Musa, hata mwenye alikuwa analala anaamuka.
Yes.
Ni sisi tu watu wa leo tukisikia Musa tunasema Musa, Musa, Musa. Oh, tunajua habari ya Musa, hadithi ile ya kutoa watu, lakini hatujui nguvu ya Musa katika mioyo ya watu wa Israeli. Haleluya. So akasema kwamba manabii wote wakina Isaya, wakina Musa, habari ile alikuwa anazungumzia, nimekutana na huyo mtu.
Amen.
Kuja umuone wewe mwenyewe uthibitishe.
Yes.
So unabii mwenye ulitolewa nimeuona, hata wewe njoo uone.
Amen.
Sababu kazi ya uinjilisti huwezi kung'ang'ana na mtu sana. Ni kazi rahisi kama uko kwa hiyo ofisi.
Amen.
Kama uko kwa hiyo ofisi utatafuta maneno mengi sana ya kuongea. Lakini hapa anasema ya kwamba njoo uone ule Yesu Mnazareti, yule ambaye manabii walizungumzia akina Musa na manabii wengine, kuja umuone nimekutana naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli watu walikuwa walevi, watu walikuwa wezi, watu walikuwa na shida mbalimbali, watu walikuwa wamekata tamaa, na wakati walipohubiriwa Kristo, amani ilirudi, furaha ilirudi, tumaini lilirudi. Kwa nini sina uwezo wa kuambia mtu kile kilichonitendekea? Maana tunaona ndani ya tunaona ya kwamba Filipo evangelist anasema ya kwamba nimeona yule aliyetabiriwa, wewe kuja uthibitishe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Matendo 21, Matendo 21 mstari wa 8 inasemaje? Matendo 21 8.
Yes. Inasema asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba.
Wale saba.
Wale saba tukataka
Hiyo ni kazi.
8
Mimi nilisema wewe umesoma umemaliza.
verse 8 haijaisha.
Rudia.
Inasema asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake.
Amen.
Yes.
Huyu ni yule yule Filipo, sidhani kuna Filipo mwingine hapo. Yule Filipo mwenye tumesoma kwa Yohana ndio huyu Filipo. Huyu Filipo Paulo anazungumzia hapa ya kwamba ukumbuke huyu ndio yule Filipo aliyehubiria. Kwa nini mkamfuatilia? Nimemfuatilia maana huyu Filipo ndiye aliyebebwa na Roho akapelekwa akahubiria yule Ethiopian eunuch, yule towashi wa Ethiopia ambaye alikuwa katika church akisoma lakini haelewi ni nani aliyepigwa akachubuliwa akateswa. So Filipo alimwendea na Bible imemuita hapa vizuri ndio uelewe, the evangelist.
Amen.
So ameleta Nathaniel, tunaona yeye ndiye anayehubiri. Bwana asifiwe. Ndiye anayeenda kufafanua maandiko, kufafanua yule Mwethiopia. Anapomfafanulia Mwethiopia anasikia maandiko na anasema kama ndivyo ilivyo na mimi ndio huyu, kwa nini nisibatizwe? Na maji ndio tumefikia hapa, maana mimi huyo Yesu nimemkubali.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
So mstari wa mwisho ambayo nakupatia hapo ni 2 Timothy 4:6. 2 Timothy, Timotheo wa pili, ama waraka wa Paulo kwa Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 5 inasema
Inasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Yes, anahimizwa Timothy, anahimizwa akaambia kwamba afanye kazi ya mhubiri na atimize huduma wake. Afanye kazi ya mhubiri. Watu wengine wanaita evangelist mhubiri. Labda wewe hujaisikia. Lakini kuna wakati nilikuwa naitwa mhubiri. Kuna dada mwingine alikuwa anapenda sana mhubiri, evangelist. Haleluya.
Amen.
So kazi ya evangelist ndio hiyo, kuwalete wenye dhambi kwa Yesu. Yeye akileta amefikisha focus yake imekuwa sawa. Wapi ameleta? So tunasonga, maana tulisema tunaenda na wakati na tuna set pace.
Yes.
Kabla kwambia umeenda 50 umefanya mbaya, usikasirike. Mwalimu, tumefika mwalimu, no pastor. Pastor. Haleluya.
Amen.
Hapo sasa ndio tunaweza zungumza siku mzima. Wacha nikwambie nini. Sasa kwa hii vipawa yote, kazi yenye imelala hapo kwa upasta ndio kubwa. Maana hizi vipawa yote, ukumbuke mitume wakienda kuweka msingi, bado wanarudi kwa pastor. Ni leo ndio mitume wanaweka msingi, wakienda. Anasema kwanza hao watu ni wangu na mimi ndio nimeanzisha kanisa. Hawa ni watu yangu. Nimeshangaa sana watu wanaitaka watu duniani, hao ni watu yangu. Wewe umesikia evangelist analeta watu kwa Mungu. Na anaenda anafanya evangelist, watu wanakuja anasema hao ni watu yangu, wanaanzisha church. Hawa ni wangu. Kwanza mimi ndio niliwahubiria nikawatoa huko Kibera huko chini nikawaleta Kimbo. Huko Mathare huko chini namba 10 huko. Nikawaleta hapa watu yangu. Na hapa tunapewa ofisi.
Yes.
Tunaambiwa kwamba hii five ministry kwa nini imeiandama hivyo? Maana inatakana ifanyiwe kazi, ikafanyiwe kazi pamoja. Isiwe kwamba isiwe kanisa ya mwinjilisti, isiwe kanisa ya pastor, isiwe kanisa ya nabii, isiwe kanisa ya mwalimu, isiwe kanisa ya mtume. Maana hawa tunapoendelea utakuja kushangaa sana ile kazi Mungu anataka wafanye kwa kanisa la Mungu hapa chini tunapoendelea.
Amen.
Now tunapata ya kwamba mwalimu, mchungaji, tunapata ya kwamba kazi ya mchungaji Neno la kwanza kubwa yenye nimeweka pale ni spiritual. Yani ni spiritual overseer. Bwana asifiwe. Spiritual overseer. Na si mimi ndio nimempa, ni Bible ndio imempa. Spiritual overseer. Kwa nini nazungumzia kuhusu spiritual overseer? Pastor anatakana ya kwamba anas tunas is to Swahili tunas kuhudumia. Anatakana anas wahudumie, anatakana akazo, anatakana aprotect, anatakana ya kwamba asungumuze na broken hearted, awapatie hope and to give hope. So nikianza kueleza hivi vitu naweza kukula muda wetu mpaka upate ya kwamba sasa vile tulivyokuwa tumekusudia hii kitu ni ya miezi 3 na nimefasiria tu inaisha kwa mwezi huu. Tunapozungumzia protection, tunapozungumzia mchungaji sasa, tunapata ya kwamba the pastor is to do what? Nimezungumzia hapa. Wacha nikuongeze ingine. He is to feed. Yeye ni wa kulisha. He is to feed. Kulisha. Sasa kulisha wale watu wenye kupeleka ng'ombe malishoni. Mtu mwenye kwenda kulisha, kupeleka ng'ombe malishoni alishe na alete, ama analeta ng'ombe kama imeshiba. Maana ikiuma nyasi mbili tatu na aseme ng'ombe imeshiba, then atakuwa jukumu ya kulisha. Ndio sababu wakati sisi tulikuwa tunalisha ng'ombe, ng'ombe ilikuwa inachekiwa na baba. Ikionekana kuna kashimo kingine kanakuanga hapa, ng'ombe itashiba. So tunalisha mpaka tunaisukuma ikunywe maji hapo ikuje iwe flat. Ndio nikupeleka nyumbani waseme tulicheza tukafunga ng'ombe hatukuangalia ng'ombe. So a pastor is to feed the flock.
Amen.
To feed, kulisha.
Amen.
Na wewe unajua hizi dakika mnakujanga hapa, hiyo unaweza shiba chakula. Kwa sababu always pastor is available. Wakati alivyo available, natakana ya kwamba watu, unajua nilikuwa nasoma maandiko mahali pengine katakata kapata kwamba pastor atafutaji watu, natakana watu wapitie pastor, wa associate na pastor, wa relate na pastor. Lakini watu wanasema, pastor alikujia, hata akija, mimi naye nitakaa. So unageuza maandiko. Unaposema pastor akutafuta, unatafuta wewe, unageuza maandiko. Maana umesikia lugha watu wanaongea duniani, oh, sasa wewe unafuata hii. Ilifanya wachungaji wakawacha kazi ya uchungaji wakarudi kwa evangelist. Na wakarudi kwa kazi zingine ambazo si sawa. Na wakasahau main job. Main job is to feed. Okay, na nimepita hapa haraka. Unaweza angalia wapi? Utaangalia hiyo utasoma, lakini nakili tu kwa maana utaangalia kwa wakati wako. Genesis 46:32. Hapo ndio utaangalia na ujue kwamba vile tu mnyama ulishwa akiangaliwa ndivyo mtu ulishwa kama huna habari. Kwa sababu hakuna mtu mwenye anaenda kulisha mnyama arudishe kabla hajashiba. Ndio sababu Bible haiti watu wanyama, lakini ng'ombe huitwa kundi, tena watu huitwa kundi. A shepherd, okay, wacha nitumie jina mzuri, not a pastor, a shepherd. Shepherd. Shepherd hiyo inaingia sana kuliko pastor. Unajua pastor, unajua sasa vile kisungu inaendelea ndio tunaendelea kumodify majina tu lakini a shepherd. Sababu kazi ile tumezungumzia ni kuchunga. So kwa sababu ni mchungaji, he is a shepherd. Sasa he is to lead. Kama uko tayari kuongoza watu, si tu kwa kusema nimesimama mbele, tunaona mimi ni mchungaji, lakini kuongoza kwa mema, kama ni kufunga huko mbele, kama ni kuomba huko mbele, kama ni kila kitu huko mbele, haukuji nyuma nyuma ama katikati.
Then that is not shepherding. Because to shepherd, tunapata kwamba you feed and you lead. So nasikia watu wanasema kwamba si mimi ni leader. By the way, do you know the meaning of a leader? Kiongozi ni nani? Kiongozi si wa kuambia mtu kitu cha kufanya. Alijiambia kwanza, anajua kitu cha kufanya na ako ready kukifanya right. Not that kiongozi tunakwambia tufanya hii, fanya hii. Tukija katika Mungu, uongozi wa dunia, ningependa kudifferentiate uongozi wa dunia na uongozi wa kifalme. Maana uongozi wa kifalme ya Mungu si ya kuonyesha watu kidole akifanya pale, akifanya pale. Hiyo ni kujifanya Bwana juu ya wengine. Ukiambia watu fanya na uende, wewe ni unajitawaza juu ya hao watu. Haufanyi kazi yenye Kristo aliita watakatifu kufanya. Maana kazi Kristo aliita wanafunzi, ukumbuke siku moja walikuwa wakishindana wakisema ya kwamba ni nani mkubwa katikati yetu, maana hatuwezi toshana. Yesu akamwambia, mnataka niwaonyeshe mkubwa? Sasa mkubwa wenu ni yule atatumika, atatumikia wengine. Na wewe ukitumikiwa utafikiri wewe ni mkubwa, kumbe wewe ndio mdogo. So kwa wokovu mwenye anatumika ndio mkubwa, kule nje mwenye anatumikiwa ndio mkubwa. Hiyo ndio tofauti. So ukichukua mambo ya dunia na uingize kwa wokovu direct, unapatanga umeanguka chini flat. Na ndio sababu unaona ya kwamba wachungaji wengi na watumishi wa Mungu wengi wanatoka kwa line wakati wanapotaka huduma zingine za hali ya juu, yaani ulinzi wa hali ya juu, mamlaka, wanachukua kopi ya dunia na wanaleta kwa kanisa lake. Lakini lengo ya Yesu haikuwa hiyo. Ndio sababu Yesu anasema ya kwamba atakayetaka kuwa mkubwa kwenu ni mtumishi, lakini yule naye mwenye anatumikiwa ndio mdogo na anadhani ni mkubwa.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya!
Yes.
Sababu niliwaambia usijaribu kuwa pastor ukaenda kanisa saa 4, utakuwa umetoka kwa njia ya Bwana, unajidanganya ati wewe ni mchungaji. Ukiona watu wakikusifu ukitembea, unadhani ati wewe ni mkubwa. Wewe si mkubwa. Maana Yesu amekufananisha na akina Pilato. Maana ameona ya kwamba kile kitu unafanya ni kujitafutia ukuaji.
Yes.
Na yenyewe tukisimama naye katika huduma na nisikia ati ulianza huduma mahali unaendanga saa 5, mimi hata niko tayari kusema huyo simjui. Maana mimi si kufanya ubwana wa namna hiyo kwa watu. Hiyo ni ubwana.
Amen.
Yes. Tumika. Chito, yani sema kitu na hata wewe unajua kuna neno nilikuwa nasoma hapa. Kuna neno nilikuwa nasoma hapa kwa kitabu ya Luka. Yesu alisema kwa watu wengine, ndiye andiko nikasema, Mungu, saidie nisiwe kwa hawa watu. Hiyo sikwambii maana tuko mbio. Na dakika ndio naenda nazo, nataka kukomboa hata mimi wakati. So, mchungaji tumepata ya kwamba a shepherd kazi yake is to feed. Tumepata hiyo, tumepata kwamba to lead. That is Numbers 27:17. Hiyo utaandika, utapata, utaangalia kwa wakati wako. Numbers, Hesabu. Si ndio? Hesabu 27 mstari wa 17. A shepherd is to protect. He is to protect. Bwana asifiwe. Hapa mahali pa protection, hapa pana kazi. Na sababu unaona hata saa ingine watu wakisema ya kwamba wanakosa kuelewa mchungaji, wanasema ama mchungaji ameanguka. Protect, tukifika protection. Maana kazi ya mchungaji ni kuprotect hao watu wenye Mungu ameleta. Ni kuprotect. Mtu anakuambia wewe unajua fulani ni mwizi. Lakini wewe utokea huko unakwenda control mtu ni mwizi mpaka uwe keen sana. Maana you are a protector.
Yes.
Wachache. Fulani wasema, acha nikueleze. Fulani wasema. Na mpaka kuja na ndugu, Nimeonyeshwa na nimeonyeshwa wewe ni hatari kuja. He protects.
Amen.
Bwana asifiwe. He protects. Na hapo ninasema kwamba inafikanga mahali watu wanakosa imani na pastor, maana hawajajua ofisi yake. Hao wanataka afanye kazi, wanataka afanye kazi ya nabii. Maana nabii ya kwamba ndugu utachomeka wewe, utaona mtema kuni. Hii dhambi ndani nakwambia toa yote na ndugu naona. Maana sasa wanataka mchungaji afanye hiyo. Na kazi mchungaji ameitwa kufanya is to heal people, is kuleta watu. Hata mtu kama amekosea anamsaidia, aungi mkono dhambi, lakini anasaidia huyu mtu ili atatoka kwa hiyo dhambi. Umeona kazi ya upasta? Karibu tutolewe hapo tukiendelea hivi. Umeona? Atukisema hiyo ni dhambi mbaya sana, mbaya tena kubwa. Hatunajua categorize kudogo na kubwa. Najua mtakubaliana na mimi, lakini sasa ndivyo, ubaya ndivyo ilivyo. Sababu to be a pastor, judgment yako itakana uichunge sana, uwange unaichunga. Unaichunga. Hiyo sasa inaendanga nayo mbio. Watu wameongea, wewe unasikia tu ile kitu mtu anaongea na unaenda nayo na unamaliza judgment. Don't. Because Mungu amekuita to protect his people.
Amen.
Mpaka mwenye dhambi ni mtu ya Mungu. Kwani wewe uliitwa wapi? Wewe ulitokea wapi ndio ukafika hapo? Bwana asifiwe.
Amen.
Ulitokea wapi ndio ukafika kwa hiyo kiti? Na wewe mwenye umeketi kwa kiti, nani anakuambia ati mimi napongeza dhambi? So hapo tunapata kwa protect. First Samuel, Samueli wa kwanza 17:40. Andika hiyo. Samueli wa kwanza 17:40. Alafu hiyo hiyo yenye itaongezea hapo ni Yeremia 50, Yeremia 50 mstari wa 6. Tuko na references mbili hapo, ni mingi, lakini hata hivi nikiamua kupatiana references za pastor ni mingi sana, mingi. So lakini sitaki kupatiana, maana nikipatiana zote muda hautakubali. Karibu kukamatwa na wakati. Hiyo he protects. Ukumbuke tunapoendelea na hiyo, kumbuka kwamba Yesu Kristo ndio mchungaji mkuu.
Amen.
Hiyo nayo unaijua vizuri sana. Ni kitabu gani? Ai.
Right.
Ati? Nasema Yesu Kristo ndio mchungaji mkuu. Ni kitabu gani? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. No, Ibrahim. Sema Zaburi 23:1. He is the main, yeye ndio mchungaji mkuu. So Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Maana mchungaji mkuu ndiye, he is a mchungaji overall kwetu sisi zote. Mchungaji plus viongozi na washirika wote, sasa mchungaji wao ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo nimekupatia ni Psalms 23:1.
Yes.
Tena Isaiah, hiyo ongeza hapo. Hiyo Isaiah 40:11. Naendelea nikimaliza. Psalms tunaenda kusoma. Okay. He bears with his people. Yeye hufanya nini? Mchungaji hufanya nini? Huvumiliana na watu. Haleluya. He bears, huvumiliana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unajua saa nyingine mtu anaweza niudhi. Mtu anaweza niudhi ile hujaiona. Akisikia hii.
Maajabu, wewe ndio mchungaji. Unafika kwa ofisi, unarudi mbio. Maana wasipojua utatoka kwa majukumu yako. Utatoka kwa majukumu yako. Na kwa sababu kutoka kwa majukumu, you align yourself. So pastor is ni mvumilivu. Ni mvumilivu sana. Si mvumilivu kiasi fulani, sana. Unaweza ona watu wameacha kanisa, pastor anafuatana nao, imagine. Utasema mimi hata sina time na huyo mtu. Sina time na huyo mtu. Chukeni na mkoba yake anajaribu kupita hapa. To bear with. Ndio sababu tukaambia hapo kwa mchungaji tunaweza ongea mambo mengi hapo. Wacha tupatie mstari. Ni Psalms chapter 28:9. He bears with what? Hata maneno ya siri. Imagine siri anaweza jua vizuri sana. Lakini baada ya kukuja indirect anasoma tunaandika kwa kibembeleza anaenda kando, maana hataki ugundue, maana hataki ugundue amejua kitu yoyote. Hataki. Anajaribu kuwa laini kwa hekima ya Mungu. He bears. A pastor does what? Or a shepherd. Huweka katika watu knowledge. Mpaka tusome, nimesikia kama imekuja. Hebu soma Ecclesiastes. Ecclesiastes ni Mhubiri. Mhubiri 12. Mhubiri 12. Hiyo ni kwamba huweka katika watu nini? Knowledge. Knowledge ni maarifa. Huweka katika, huingiza katika watu maarifa. Si laiti, ni vile watu wake hawakuja na vitabu vya kuandika sawa tu, lakini wale wamekuja faidika na hiyo. Hao wengine watashika huko hivi, najua tutaisha leo. Time imenikataa. Niko na haya mwandika hapo. 12:11 inasema, soma hiyo, najua hata siwezi tafsiri kitu yote hapo, utaangalia mbele. 12:11.
Inasema maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja.
Amen, wachie hapo, tumepita. Hiyo utatafsiri mbele, si lazima niseme kitu hapo. Okay, Jeremiah 3:15 inasema aje? Hapo hapo Jeremiah 3:15. We, unamaanisha leo tufikie teacher. Mpaka tufikie teacher dakika 3. Hii tunatakilia hapa today. Usisome hiyo, andika Yeremia 3:15 hapo kwa michokona kugongomelewa msumari. Nimepita hapo. Teacher. Mwalimu. Nisiseme hivyo usimame, uogope kusimama hapa next time. Lakini ukisimama hapa next time, uwe careful sana na maneno yako. Maana Bible imesema mtu yeyote mwenye ufundisha neno, hukumu yake haitawekwa na watu wengine. Wako na special judgment mbele ya Mungu. Ndio sababu sharti mtu yeyote mwenye atasimama hapa kwa mwalimu, uhakikishe unajinyima usingizi, unasoma Bible na unasoma vitabu ya kiroho. Uwe sure na kitu yenye unasema hapa. Utapotosha watu. Utakapopotosha watu, watafuata ile kitu yenye umetamka. Wakati watakapofuata, watatoka katika mapenzi ya Mungu wakidhani wako sawa. Sasa Mungu naye anasema ya kwamba who was the teacher? So mwalimu, wacha tuje hapa. Mwalimu, tumepata ya kwamba Of the word. Hufunua siri za neno. Hufunua siri za neno kwa watu wa Mungu na kufungua macho yao ya kiroho. Hiyo tafsiri peke yake imetosha kukuambia kazi ya mwalimu si kidogo. Haleluya.
Amen.
Unajua sisi husafisha masikio. Husafisha masikio yetu wakati tumesikia ikiuma, si ndio? Ndio wakati unachukua kifunguo ama kijiti ya kibiriti, unatafuta kitu ngumu yenye itadili na hiyo masikio na uchungu yake, si ndio? Na juzi nilisikia watu wenye kufundisha kuhusu masikio, afya ya masikio wakisema ya kwamba itakikani mtu kuchukua kijiti na kusugua kwa masikio. Eardrum utaharibu. Alafu utaanza, sikusikia, na kumbe ndio kijiti unatunganga huko ndani ukifanya namna hiyo. Na unajua vile hii kijiti iwake na relief wewe, si ndio? So, mchungaji, not mchungaji, teacher, he reveals the mystery of the word to the people and open their spiritual eyes to the word of God. Anafungua macho ya watu kufahamu. Wacha niongeze mengine hapo, nisiwachie hapo. He is instructor of God's word. Ni instructor. Instructor ni nani kwa Kiswahili? Mwelekezi wa neno la Mungu, mwalimu. Mwelekezi wa neno la Mungu. So inatakana uwe na information nzuri ya neno la Mungu. Usichukue mstari 1 ama uchukue mstari yenye inagongana na unakuja nayo kufundisha hapa. Ukisoma hii, ukisoma ile nyingine hazipatani. Unajua nilikuja kugundua Kristo tena wanaendanga hivi. Yeye anasoma tu kitu akisikia ni tamu ama wakati mwingine kuna wakati tunachukua reference ya mistari. Tunapata hii nyingine imeandikwa hapa chini. Alafu unachukua hizo mingi na unajua kwamba kuna nyingine inaenda straight kidogo. Mwenye aliandika ndiye anajua vile anavyoweza ishona ingiane pale. Sasa wewe huwezi ona ingie. Na umechukua hii. So anasema he instructor of God's word. Also he brings what? Clarity. Hii na mnisaidia kanisa ingine nikikwama. Kufanya nini? Kuleta, he brings clarity to the word. Kufanya nini? Clarity, ukiambiwa ya kwamba clarify inamaanisha kwamba iweka, leta uwazi zaidi. Leta uwazi na uwepesi wa watu ku understand. Hallelujah.
Amen.
So that is the work of who? A teacher. Sababu inatakana mhubiri, usitakani mwalimu anasema kwamba, eh? Alafu tena kuna wengine wanasema kwamba sema mu, anasema watu nao waseme mguu. Mu, mguu. Ako kwa madhabahu. Ndiyo. Hakunako mwalimu aliyewapatia neno kwa njia ati ndiyo. Yaani natakana neno lote. Uleta kati na kuleta understanding and strong biblical foundations. Unajua mtu mwenye amepata neno la Mungu kwa ufasaha huwa imara zaidi, hawezi kuwa toasted kwa njia yoyote. Yaani hata mtu akisema ukweli anakubaliana na hiyo ukweli. Mtu akisema kitu kisicho kweli hakiwezi kupotosha kwa sababu amesikia kwamba kinakaa kama ukweli na kimtoe katika njia. So hiyo ni kazi ya mwalimu. So mwalimu kulingana na mimi ninavyoangalia hapa, natakana awe researcher. Researcher ni
Mvumbuzi.
mvumbuzi. Haleluya. Awe tumepata mvumbuzi, awe researcher. Yaani asiwe tu mtu ambaye usiwe mtu kwamba na wanajua. Haleluya.
Amen.
Nafikiri kanisa tuko sawa. Maana tulisema Nikishafundisha hivi, kuna uwezekano hatuhubiri tena. Sasa ubaya upatwe kama uko ready. He is a researcher. So tutamalizia hapo, maana ni vizuri kuwa mtu disciplined. Najua tunaenda tukishika, lakini sasa nikiendelea kitambo nitaharibu time, na ningependa ya kwamba nataka kuona tukimalizia ibada katika muda inafaa tusubiri kidogo. So kwa hivyo watu wanataka na kujengwa katika msingi halisi wa neno la Mungu, the work of the teacher. Hallelujah.
Amen.
Remember, the apostle, evangelist, a prophet, a teacher, and a pastor. All these people need to do what? To work together. Their work is one. Their work is one. Na tutaizungumzia next sana. Kazi yao wote hawa watu watatu ni moja. Kuhakikisha kwamba kanisa linaenda the right direction, maana ya kwamba neno la Mungu tangu tuanze tumebesiwa tu kwa neno la Mungu, hatujapitishwa hapo, tumebesiwa kwa neno la Mungu. So apostle awe kwa neno, misingi yake yote iwe kwa neno la Mungu, mwalimu hivyo, pastor hivyo, mwinjilisti hivyo, nabii hivyo. Haleluya.
Amen.
Naona nimemaliza. Bwana awabariki. God bless you as we go to pray.